Karibu sana shemeji, ulitususa.
Ba mdogo, umekuja na baraka. Mama yangu leo anatabasamu, mwone.
Ah, unamaanisha nini mwanangu Joan?
Humu ndani hakuna vicheko, ni minuno usiku kucha.
Ah, unajua familia ni kama nyumba yenye taa. Taa moja ikizimika, bado nyumba inaonekana, lakini mwanga wake hauwi ule ule. Wakati mwingine watu wanaweza wakakaa karibu sana, karibu mno, ila mioyo yao ikawa mbali sana. Kizuri ni kwamba mwanga hauhitaji kupigana ili urudi. Unahitaji mtu mmoja tu awashe tena. Na mara nyingi anayewasha huo mwanga huwa si yule mwenye kosa wala asiye na kosa, bali huwa ni yule mwenye moyo mkubwa zaidi ya mwenzake.
Lakini mimi
Nafikiri nimekuja wakati mbaya. Kwa sasa mimi nakwenda, nitakuja tena siku nyingine, ila Baba Kisoda, hakikisha unanitafuta. Nina mazungumzo ya kina sana na wewe.
Familia, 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 familia.
Kuna shida gani Sonia? Sonia,
Lakini yule ni baba mtoto wangu.
Usiniambie unatoka tena dada.
Unataka nini kwani?
Nimekuuliza tu dada yangu, maana ni kama haupumziki kabisa. Jana haujalala hapa, umerudi asubuhi. Saa 6 hii tena unaondoka. Kweli dada yangu? Yaani ni mtu wa huku na huku. Na mbaya zaidi, usemage hata unaenda wapi.
Kwani mwenzangu unanyonya au? We kwani shida yako nini? Hauli, kuna kitu unakosa? Mahitaji yako upati kwa wakati au kuna kitu gani kinakusumbua? Unataka niwe na kubeba mgongoni ndio uridhike?
Twende wote basi.
We mwehu nini? Unataka nikupeleke wapi? Tuliza kalio lako chini msichana. Nikikaa hapa na wewe tutakula nini? Au tutaishije? Usinipande kichwani mtoto mdogo wewe. Na tena unikome kunifuatilia kwenye mambo yangu. Mshenzi wewe.
Sijui hata naenda wapi dada yangu. Haya, Mungu naomba nilinde kipenzi changu arudi salama.
Sheni mwanangu, ni matatizo gani umeenda kuyatafuta jamani? Eh? Kwa nini unataka kuiweka familia yako matatizoni? Hivi unafikiri wewe ukiwa na matatizo sisi tutakuwa katika hali gani?
Lakini mama, hakuna mtu yeyote yule ambaye ameniona na hakuna jambo lolote baya ambalo litanikuta. Nisikilizeni mimi.
Tukusikilize nini? Tena nyamaza. Kila siku tunakuambia unatuona si wajinga. Tunakuambia upunguze hasira zako za kijinga na hizo habari zako za wanawake, na unaona sisi tunakuonea. Fasheni, damu ya mtu itakutafuna kakaangu. Na sisi kama familia tunaendelea kukuombea huyo mtu apone na asikutafute.
Fasheni, kuna muda ukiwa unafanya kitu unatakiwa unafikiria kwanza. Ona sasa, yaani umemuua mtu kwa ajili ya mapenzi kweli? Basi bora huyo mwanamke angekuwa peke yake katika hii dunia. Wanawake wamejaa kibao. Nikwambie tu bro, katika hichi ambacho umekifanya umezingua kinoma.
Mustafa, hata wewe unaongea hivyo? Hivi sio wewe uliokuwa unalia kila siku baada ya demu wako kuolewa?
Sasa bro, ukiongea hivyo utakuwa unakosea. Yaani habari yangu mimi huwezi kufananisha na yako wewe. Ni kweli mimi mwanamke wangu aliolewa, lakini sikubali hasira zangu zinitawale kama wewe. Na nikwambie tu bro, ukiendekeza mapenzi atakupeleka pabaya.
Bora hata wewe mdogo wangu una akili kuliko ili za mama. Yaani sisi tunakaa hapa, tunaumiza vichwa, tunajua tunafanya nini, unafanya mambo ya kipuuzi, yaani akili huna. Yaani wewe.
Mbona kama mnanikandamiza ndugu zangu? Sioni hata mmoja wa kunisaidia. Yaani hakuna ambaye yuko upande wangu. Ina maana huu msala ndo mmenisusia kiasi hiki?
Nilitamani siku moja nije kuwaonyesha watu kuwa huyu ni mwanangu, lakini leo naogopa hata kutoka nje kutembea mtaani nikawaambia watu kuwa huyu ni mtoto wangu. Naona aibu. Vipi kama utajulikana na kuanza kutafutwa? Na vipi kama utakuwa na skendo chafu? Naogopa mwanangu. Moyo wangu una wasiwasi sana, na akili yangu imegoma kusahau zile damu katika zile panga. Mwanangu, kama kweli umefanya hivi kwa sababu ya mapenzi, basi utakuwa umeniua nikiwa hai, maana maumivu niliyokuwa nayo sasa hivi ni makubwa kuliko hata hicho kifo.
Fashion yenyewe yule pale alivaa shati jeupe.
BFF wangu. Muda wote wewe na madaftari. Huchoki tu. Ila ni jambo jema kipenzi.
Jamani, haya maisha ya chuo bila pesa yanachosha. Ndio maana wengine tunaamua kudanga tu. We imagine, mzazi wako anakutumia shilingi 3,000 kwenye M-Pesa, bado hujatoa, kuna makato, hujajiunga bando, hujala na mengineyo.
Mimi nilishasema maskini hana muda wa kupenda sana. Kwanza tumbo lishibe, alafu ndo mambo mengine yafuate. Alafu kitu kingine nilikuwa nimesahau kuambia. Yaani leo njaa imenisukuta mpaka nimejikuta nimeingia madeni ya chips.
Yaani nyie tatizo lenu mnapenda shortcut sana.
Wewe Lemi, usijifanye mtakatifu. Wote tupo hosteli moja hapa, tunakufahamu. Hebu subiri kwanza. Lemi, hii namba naijua. Hii namba umeitoa wapi?
Namba gani?
Usinifanye mimi mjinga. Hii namba ni ya mtu wangu. Imefikaje kwenye simu yako? Na ni kwa nini akupigie wewe?
Kitumbua, kwa nini unampalamia mwenzio kama hivi? Muulize kwanza.
Tena kama wewe, kaa kimya.
Usinipandishie sauti.
Hapana, hapa kuna jambo haliko sawa. Hapa kuna mchezo unaendelea. Haiwezekani namba ya mtu wako ipige kwenye simu ya Remi hivi hivi.
Tulia. Tulia. Unakimbia serikali. Unakimbia serikali. Tulia.
Jamani, kwani kuna nini? Mwanangu mimi hajafanya kosa lolote.
Mama, acha serikali ifanye majukumu yake. Kijana wako anashtakiwa kwa makosa ya mauaji.
Hapana, kakangu sio muuaji. Yaani aje kuuacha mende. Leo mnamsingizia kakangu. Mama, si eti wanamsingizia. Mama, wanamsingizia kaka.
Jamani, mimi sio muuaji na sijafanya kosa lolote lile.
Kwa sasa unatakiwa kukaa kimya mpaka pale utakapofika kituoni. Unaruhusiwa pia kuleta mwanasheria wako. Sawa sawa?
Mama.
Loi, please. Mwone huruma kakaangu. Hajafanya kosa lolote. Kakaangu sio muuaji. Loi.
Mama. Mama. Mama.
Mustafa, usimwache Fasheni peke yake, wewe nenda. Mimi nitamwangalia mama. Usijali, wewe nenda mdogo wangu. Mama, mama umepatwa na nini? Mama, siwamke basi mama wangu. Umepatwa na nini?
Kumbe ndo maana siku hizi unajifanya mpole sana. Unajifanya maisha yamekunyokea, sio?
Kitumbua, punguza sauti.
Nitapunguza vipi wakati unanichukulia mwanaume wangu?
Mwanaume wako, mwanaume wenu.
Nasra, usichochee moto. Lemi, jibu swali langu. Hii namba umeitoa wapi?
Kila mtu atakula urefu wa kamba yake. Cheza pati yako, nitacheza pati yangu. Afu nipe simu yangu.
Umesemaje?
Umenisikia Kitumbua, na acha kujifanya mwenye haki sana. Sisi wote hapa ni wezi. Yule baba ni mume wa mtu. Nani asiyejua hapa?
Wezi?
Kinakushangaza kitu gani mwizi mwenzangu?
Lemi, nitakuzibua naona.
Wewe Kitumbua chizi nini? Unataka vita au?
Kitumbua, mpige huyo.
Lemi, nibamizie huyo.
Nasra, mwache maliza hasira zake.
Nyie, mbona mko hapa mpaka sasa hivi? School bus haijafika au? Kwa nini school bus imechelewa kiasi? Hebu ngoja niwapigie.
School basi imeshaondoka.
Imeshaondoka? Mbona bado mko hapa? Mmechelewa au?
Hatuendi shule.
Hamwendi shule? Kivipi?
Hatuendi shule sisi.
Msinipandishe hasira, sawa? Hapa nawaitia bajaji na mnaondoka sasa hivi. Msitaki kunipandisha kisukari mimi.
Mama, sisi hatuendi shule, hata useme nini. Wewe hutaki kuongea na baba?
Na sisi hatuendi shule.
Tukiamka asubuhi hakuna tabasamu. Tukirudi shule hakuna kucheka. Siku zote ni kimya tu.
Nyie msinione mimi kama mtoto mwenzenu. Sawa eh? Nyanyukeni na wapeleka shuleni mimi mwenyewe. Inukeni sasa hivi, nimesema.
Hatuendi shule sisi.
Mnasemaje nyie?
Hatuendi shule sisi. Yaani hatuendi.
Nitawapiga sasa.
Ikiwezekana tuue, lakini sisi shule hatuendi. Wewe na baba hamtaki kutusikiliza, na sisi hatutaki kuambiwa kitu.
Kwa hiyo nifanye nini kwa ajili yenu watoto wangu?
Hatutaenda shule mpaka pale wewe na baba mtakapoanza kuongea.
Jamani,
That is final.
No discussion.
jamani, kwani hawa ada anawalipiaga nani?
Ninajiona mimi mkosefu na nakiri nimemkosea. Angeijua maana angejirudi tukaongea. Usisahau sisi ni binadamu tumeumbwa kukosea. Nzito hii adhabu ulonipa huoni kama unanionea. Ng'ombe wawili wakipigana zinazoumia ni nyasi. Basi tuache kulumbana, tuwatoe watoto wasiwasi. Mbona unachotaka chochote minafanya, au kipia upati. Kama kujishusha mimi najishusha sana, kujirudi hautaki. Wendo nuru yangu gizani, wendo ndoto yangu moyoni, nikikutazama napata amani. Oh my love. Tusafiri wote mpaka mwishoni, tufike tusiishie njiani, ili washindwe wakina fulani, tujenge familia. Familia, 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 familia. Wendo nuru yangu gizani, wendo ndoto yangu moyoni, nikikutazama napata amani. Oh my love. Familia.
Familia,